Kama ilivyo ada, kazi yangu kubwa mimi ni kukusogezea wewe kila update kali ambayo itakayokuwa ikitokea kutoka kila engo ya dunia. Jina langu ni lile lile, mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini usisahau kuwa mimi ndiye steering wa mji. Na nilikujuza kwamba nipo ndani ya mkoa wa Tanga, wilaya ya Handeni. Na leo nimefanikiwa kufika ndani ya kijiji ambacho kinajulikana kama Chaga, lakini kuna shule ya msingi ambayo unaiona hapa nyuma yangu, shule inajulikana pia jina hilo hilo Chaga pia. Lakini kiukweli kabisa tangu nianze kuzunguka, tangu nizaliwe, sijawahi kukutana na shule ambayo ni moja ya shule ambazo ni chakavu sana kama hii shule ambayo inajulikana pia kama Chaga. Nikasema moja kwa moja turipoti tukio hili, naamini kwamba serikali na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli time hii hapa atapata fursa pia kuangalia, lakini kama hajapata fursa kuangalia, nafikiri ana wafanyakazi wake, lakini wasaidizi na maanisha watapata pia fursa wa kuiona shule hii hapa. Shule inajulikana kama Chaga, lakini tutapata fursa pia kuzungumza mwalimu mkuu. Shule hii bwana iliwekwa jiwe la msingi mwaka 1885. Imagine, mimi binafsi nilikuwa sijazaliwa kipindi hiko kwa sababu ni kipindi pia cha mkoloni. So imagine wewe ulikopo wapi kipindi hiko. So tunakwenda kuzungumza na mwalimu mkuu, lakini kumbuka pia nipo ndani ya ziara ya mheshimiwa mbunge viti maalum Mheshimiwa Sonia Magogo ambaye anafanya ziara ndani ya mkoa wake wa Tanga, ndani ya wilaya pia ya Handeni. Kwa hiyo pia naye tutapata fursa ya kwenda pia kuzungumza naye. Mimi naitwa Dani Kaboma, Instagram najulikana pia jina hilo hilo Dani Kaboma, Facebook pia jina hilo hilo Dani Kaboma. Unaweza ukaniadi Facebook pia nikawa mshikaji wako wa damu damu kabisa yani. Lakini usisahau pia kutufollow kupitia account yetu ya Instagram ambayo inajulikana kama Icon TV TZ.
Okay. Tuko hapa shule ya msingi Kwachaga. Nimekuja hapa kwa ajili ya kutembea kama mbunge kuangalia changamoto mbalimbali ambazo zinazikabili shule zetu za Tanzania. Katika ziara yangu nimeamua kupita shule hii baada ya kuona hali ilivyo na mazingira. Kwa kweli shule inahitaji ukarabati, madarasa ni machache, nyumba za walimu, madawati. Kwa kweli mazingira yote kwa ujumla hayaridhishi. Na baada ya kuongea na mwalimu, lakini mwalimu alituomba tupate kibali kwa ajili ya kuja kama tunataka kutoa msaada, kufanya chochote. Kwa hiyo tumeshindwa kuendelea kufanya chochote mpaka pale tutakapomuonana na mkurugenzi na kupata hicho kibali ili kuja kuona tunasaidia nini. Lakini lengo ni moja, kusaidia na kuona watoto wetu wanasoma katika mazingira mazuri na Handeni yetu inakuwa katika muonekano mzuri. Pale tunapoweza kusaidia, pale tunapoona changamoto ni kubwa zaidi, kuifikisha mbele ili utatuzi upatikane na mabadiliko yaonekane kwa kweli.
Sasa mpango wako ukoje katika swala zima la elimu, kwa sababu tumezunguka ndani ya ziara yako, lakini inaonekana elimu yani sehemu ambazo ni muhimu katika swala zima la elimu katika mkoa wako wa Tanga kidogo inaonekana kama kuna tatizo. Wewe kama wewe umejipangaje katika hili swala na unalichukuliaje?
Nimelichukua kama ni changamoto. Nimeshaanza kuongea bungeni kuhusu hili swala na nitakwenda kuliongelea zaidi. Ukizingatia mimi niko kwenye kamati ya huduma za jamii ambayo inahusika na hizi shule, kwa hiyo nitalifikisha na kuwaambia wenzangu changamoto zilizoko ndani ya Handeni na mkoa wa Tanga kwa ujumla, kwa sababu ziara yangu inahusisha mkoa wa Tanga wote. Kwa hiyo kwa haya ambayo nimeshayaona nitayafikisha kwenye kamati, nitayafikisha bungeni, nitajaribu kuongea na mawaziri husika ili waone wanafanyaje katika haya.
Okay. Okay, wito wako kwa wana Handeni lakini ni kwa Wanatanga kwa ujumla.
Wito wangu ni kwamba tufanye kazi, tujitahidi. Hatuwezi kupata maendeleo kama tutakaa tu na kulaumu kila siku. Tufanye kazi kwa bidii. Pale tunapoona kuna changamoto tusisite kusema. Mimi nipo kama mwakilishi wao, wanachoona kwamba ni changamoto kwao wasisite kuniambia ili niweze kukifikisha sehemu husika na tuweze kupata maendeleo.
Habari za burudani, siasa na michezo. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.